Mtazamaji wa Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini, na kusalimu nasa ninakukaribisha kufuata makala yetu ya siku inayohusu mvua inayonyesha siku kwa siku hapa mjini Bukavu na maafa inayoripotiwa. Kwa mwanzo tutajielekeza katika mtaa wa Kadutu, sehemu za Funu, katika mfereji mkubwa ya Kwatuonani ambako maafa yaliweza kuripotiwa kutokana na mvua. Fuateni matokeo. Mfereji kubwa ya Funu mtaani Kadutu katika jimbo la Kivu ya Kusini iliweza kufungana kutokana na uchafu unaotoka hapa na pale katika kata mbalimbali humu tu jimboni Kivu ya Kusini. Yote iliweza kuripotiwa kisha mvua kali iliyonyesha hapa mjini Bukavu. Hayo iliweza kutambuliwa na ripota wenu aliyejielekeza hapa na pale siku ya kwanza saa za asubuhi kwa kujionea vilivyo namna gani maafa iliweza kuripotiwa kutokana na mvua iliyonyesha hapa mjini Bukavu. Wanaotumia njia hiyo wanajikuta katika magumu kutokana na namna gani wakati mfereji hiyo iliweza kujaa maji, iliweza kupelekea matope mingi kuonekana kando kando na pia barabara kuweza kujaa maji. Hali hiyo iliweza ripotiwa kunako soko ya Kadutu panafasi paitwapo Chabwaki, ambako raia wengi walijikuta katika magumu kutokana tu na mvua inayonyesha siku kwa siku na kupelekea mifereji kuweza kufungana kutokana na uchafu unaotoka katika jamaa mbalimbali. Wakati tu mvua inamaliza kunyesha, maji inakuwa ikipita kando kando ya mfereji na kuweza kusababisha maafa mengi. Vijana wa Nyamugo soko na wengine watu wa nia njema waliweza kujitahidi katika lengo ya kuweza kuzibua mifereji ambazo zinakuwa katika hali mbaya siku hizi mara tu mvua inaponyesha. Vijana hao wanapendelea viongozi kujihusisha na hali hiyo, wakiweza kuangalia namna gani watatumika pamoja na raia, wakiwahimiza kwa kuwa siku kwa siku tabia ya kutupa uchafu yaripotiwa katika mifereji kadhaa za hapa tu mjini Bukavu.
Mvula ilinyesha usiku njo ikafunga ikaziba mifereji, njo tuna kamobilize wa jeunes bakuye baangalie gisi ya kufungula fungula mifereji tu njia ibakie wazi. Hatukupitia ba autorité parce que tuliona njia inafungana sana. Tuliona wakati ya kwenda kwa autorité itatukula wakati batu hawakuwa napita, juma ilikuwa na yala pale kote. Jumbe ya kuba autorité naweza penda bakuye ba visite baangalie gisi ya kunenepesha mfereji parce que inakuwa kidogo na kidogo, mvula inakuya, miti inatoka yulu inafunga mfereji, inaenda na tingiza huku pembeni pembeni kote. Hatuna hata vyombo, tunaenda tunalomba lomba humu musoko au mu maquartier, mwenyeko na besha na tusaidia juu tufungule njia iko wazi. Akitusaidia na vyombo ya kazi tukuwe navyo tu ya kutumika ya kufa salongo, haiko hapa tu quartier mzima. Tunaweza fanya fasi ingine, tunaweza fanya fasi ingine, na tupate tu vyombo, tukikuwa na ile vyombo vitatusaidia sana. Juu vyombo ndio inatubanishaka sana, tulipaswa maliza mbele, umejua kukosa vyombo ndio mpaka sasa tungali mkazi.
Katika tu makala hii tutaweza kujielekeza kunako barabara Mudaka Kavumu ambako mvua iliyonyesha siku zilizopita iliweza kuleta maafa mengi na hata kupelekea mto Murundu kuweza kujaa maji kiasi. Hali hiyo haikuweza kurahisishia raia kuweza kupita hata kwa mguu na pia gari hazikuweza kupita. Fuateni matokeo katika picha hizi. Hali ya uchukuzi ilizorota siku ya kwanza tarehe 27 Januari kunako barabara ya taifa nambari 2 Bukavu Kavumu tarafani Kabare. Hapa kuripotiwa njia hata kwa wale wanaopita kwa mguu. Yote iliripotiwa kisha mvua kali iliyonyesha katika eneo lote la jimbo ya Kivu ya Kusini. Barabara hiyo ni nambari 2 inaendelea hadi nambari 3, ni ya muhimu sana kwa kuwa Bukavu Miti Goma nambari 2 na Bukavu Miti Bunyakiri Hombo Walikale Kisangani kunako barabara ya taifa nambari 3 ilijaa maji na matope kwa kuwa mto Murundu iliweza kujaa na hapo iliweza kufunga njia barabarani. Raia hawakujua lolote la kutenda kwa kuwa walikosa hata njia ya kupita kwa mguu. Barabara ya taifa nambari 2 inayotoka Kavumu Hadi Mudaka inakabiliwa na uharibifu kiasi. Siku kwa siku kunakuwa kukionekana alama za uharibifu, hata nyufa ama mistari mbalimbali zinaonesha tu dalili ya matokeo mabaya ya barabara hiyo. Barabara Bukavu Mudaka inakabiliwa na uharibifu kiasi kutokana na miporomoko ya udongo inayoripotiwa kunako umbali wa meta 50 na Amsara na sehemu za huko Mudaka. Hali hiyo ni matokeo ya mvua kali inayonyesha pa Bukavu siku hizi na kando kando na kupelekea miporomoko ya udongo na mito kujaa. Miporomoko ya udongo inapelekea kuzorota kwa uchukuzi katika barabara Bukavu Mudaka Kavumu, barabara inayoharibika kiasi siku kwa siku kutokana tu na mvua inayonyesha. Watazamaji wa mambo wasema ya kuwa barabara hiyo ikikatika inaweza kumaliza mawasiliano inayokuwa kati ya mji wa Bukavu na mashirika kama vile Inera Mulungu, CRSN Lwiro na pia kunako airport ya Kavumu. Raia wanaotumia barabara Miti Hombo, Walikale, Kisangani wanaomba ujenzi kwa haraka wa barabara hiyo. Tukijielekeza sehemu za huko Uvira ambako kilalo Kawizi kinaharibika kiasi siku kwa siku, ingawaje kazi za ujenzi zinazotekelezwa na shirika la Sino Hydro na inaonyesha dalili za uharibifu kabla tu ya uzinduzi wa kilalo ambacho serikali ilijitahidi kwa ujenzi. Fateni. Pa Uvira, kilalo Kawizi kilichojengwa na shirika la Sino Hydro 14 na kuchunguzwa na shirika la Office des Routes kinakabiliwa na uharibifu kiasi siku hizi kutokana na mvua inayonyesha pa Uvira. Maji ya mvua inatoka katika milima na inaharibu barabara, hasa kilalo Kawizi. Kwa habari tunazo, kilalo Kawizi pa Uvira kinakabiliwa na uharibifu, ijapokuwa sherehe ya kuzindua kilalo hicho bado kuweza kutekelezwa. Raia na hasa watazamaji wa mambo wanasema ya kuwa ujenzi haukuweza kutekelezwa vizuri, ijapokuwa kiwango cha pesa kilichotolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa mtazamaji wa Leo Njo Leo, tunafika mwisho wa makala yetu ya siku iliyohusu maafa ya mvua inayonyesha katika jimbo la Kivu ya Kusini na kando kando yake. Kwa utangazaji wa makala hii ilikuwa ni mimi Jongo wa Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Mpiga picha alikuwa ni Vincent Bwami. Sote tunatumika katika lengo ya kuwafahamisha yanayoripotiwa jimboni Kivu ya Kusini na kando kando yake.